Wawe kati na mke wake.
Kamkubwa ndiyo amekosea. Hili kinakuwa kinatutatiza sana wananchi kusema wamenatana, lakini tumewakuta wajanatana. Hilo ndiyo kilichomkosti blaza yetu Subi Mwambene, amefanya sivyo, kulipa hela ya chumba ndio kilichomkosti.
Sasa unawaambiaje vijana ambao wanaendeleaga na tabia hiyo?
Naomba kwa vijana wenzangu, tunapoenda gesti, vijana wenzangu, andikisha chumba, chukua na risiti yako. Usikubali unaenda kwenye chumba tu hujapewa risiti, kwa sababu sasa hivi maisha ya mjomba, askari wanakuja kusechi, wasikukute umelala jino hujaandikisha pale ni kasongo. Tunaongea kama vijana wenzetu hapa, tunakuwa kama ni wao. Hilo limepita.
Kwa jina naitwa Patson Saline, mwenyekiti mstaafu wa kijiji cha Ilota.
Leo katika mitandao ya kijamii kumezuka taharuki ya kwamba kuna watu wamenatana gesti. Sasa hili lina ukweli kwa kiasi gani?
Kasikia wanazungumza, lakini nilivyosogea wakasema yule mtu ameshikwa ni ugoni. Chanzo kuja kugundulika, yule bwana hakulipia kile chumba. Baada ya kuingia kule kwenye chumba gesti ya chumba cha ni nyumba ya ndugu fulani anaitwa Kazibule, kwenye gesti hiyo hakulipia. Yule mwendesha ile gesti alidai ile hela kwamba hujalipia chumba. Baada hapo ndio hakuwa nayo, ndipo ikafumuka hivyo kwamba amekamatwa kwa nyumba hiyo.
Kwa hiyo sio kwamba wamenatana. Kwa hiyo swala ni ya kulipia ikapelekea sasa kukamatwa ugoni.
Sio hapana, Ndiyo.
Asante sana.
Kung'atana hapana, kwa sababu nimesogea kwa kuwa mimi ni